Simba wameshinda goli 1-0. Ni Watanzania waamini kwamba kuna nafasi nyeupe kwa Simba Sports Club kuelekea nusu fainali.
Nilikuwa nazungumza hapa nasema kwamba mpira una mbinu za ajabu na mchezo mmoja unaweza kwa kuonyesha mbinu gani ya pili ya kuweza kucheza. Kwa hiyo ni matokeo ambayo watu wanayaona ni matokeo hafifu, lakini kwa Simba tayari wako mbele ya Orlando Pirates katika hatua inayofuata. Kwa hiyo Orlando wana kazi ya kuweza kwanza kurudisha goli alafu waweze kutengeneza lingine. Kwa hiyo hapo napo kuna nafasi ambayo naiona kwamba ipo kwa benchi la ufundi wa Simba kuangalia kile ambacho wamekifanya katika siku ya leo na jinsi gani watengeneze mbinu ya kuweza kwenda kuperform vyema. Na tukumbuke kwamba Simba wamekuwa wakisema kwamba mara zote wamekuwa katika hatua hii ambao wameizoea. Lengo lao ni kwenda katika hatua ya nusu finali. Kwa hiyo naamini kwamba kwa wao benchi la ufundi, wachezaji watakuwa wanajua nini mahitaji, lakini kwa sisi ambao tumeangalia kwa macho naona kwamba Simba watakuwa na kibarua kigumu cha kuweza kwenda katika hatua inayofuata kutokana na wapinzani wao walivyo.
Ukiwatazama Orlando Pirates ni dhahiri kwamba tutaweza tukawashuhudia pia wakiperform hivi hivi kwenye mchezo unaokuja na Simba akatafuta walau sare kwenda katika hatua ya nusu fainali.
Naangalia rekodi ya Orlando Pirates nyumbani, tumeangalia rekodi ya Orlando Pirates tokea katika mechi za ugenini, na ndio maana katika hatua ya makundi waliweza kuwa mbele. Kwa hiyo si timu ambayo utasema kwamba inakupa matokeo ya kutisha sana ikiwa nyumbani, lakini ni timu ambayo iko well organized, timu ambayo inajua mbinu, unaangalia wachezaji wanajua mpira upite wapi, sehemu za mpira kupita. Kwa hiyo unasema kwamba ile organization ambayo Orlando Pirates ni kitu ambacho Simba itabidi nikwambia mapema hapo, itabidi waangalie mbinu, kwa sababu ukiweka katika level Orlando wana more quality players kuliko Simba.
Unaweza ukatutajia mchezaji mmoja ambao Simba kuelekea mchezo unaokuja tarehe 24 wao wamwangalie sana kwa jinsi ulivyomtazama kwenye mchezo wa leo.
Ama mchezaji mmoja, timu nzima.
Timu nzima.
Timu nzima waiangalie, kwa sababu hawachezi pattern ya mchezaji mmoja au kutegemea eneo moja. Wanacheza as a team. Kwa namba 3, namba 2, midfield, umeweza kuangalia substitution iliyofanyika kipindi cha pili, nini walichokuwa wanakifanya. Kwa hiyo all over Simba inabidi waangalie timu nzima.
Shukrani sana.
Asante sana.